إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد الله تبارك وتعالى، له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, baada ya kumuhimidi Allahu jalla fi ula na kumtakia sala na salam Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani kufaulu duniani na akhira kumeambatana na kumcha Allahu jalla fi ula, kama anavyosema Allahu tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza. Ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika aya ambayo nimetangulia kuisoma baada ya khutbatul haja, Allahu tabaraka wa ta'ala anabainisha katika aya hiyo sababu miongoni mwa sababu za kuteremka adhabu kwa waja wake hapa duniani, kwa kututeremshia majanga mbalimbali kama vile ukame katika ardhi, ardhi kuwa kame, kutokutoa mazao, au bidhaa kupanda bei masokoni, au matetemeko ya ardhi, au magonjwa yenye kuenea kama vile taun na corona, na gonjwa ambalo limepita hapa mwaka jana, gonjwa la kuvimba macho, au kututeremshia adhabu ya njaa kali, vyakula havipatikani, au upepo mkali kama vile kimbunga, mpaka watu wakafikia hatua ya kukipa kimbunga majina. Tasikia mara kuna kimbunga kinaitwa kimbunga Hidaya. Hayo ni majina ambayo wanakipatia hicho kimbunga kutokana na ukali wake, au mvua kali zenye kuleta maafa, mvua zenye kuleta mafuriko. Basi Allahu tabaraka wa taala anabainisha sababu miongoni mwa sababu za kuwafanyia hivyo waja wake, nayo ni katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin min an-ni'mati wal-ihsani wal-ghina wal-afiya wa tibil 'aish. Allah tabaraka wa taala Habadilishi yale waliokuwa nayo watu katika neema alizowapa na vitu vizuri alivyowapa, lakini pia na kujitosheleza alikowapa waja wake. Hawabadilishi kutoka katika utajiri kwenda katika umaskini, kutoka katika kujitosheleza kwenda katika kuombaomba. Hawaondolei afya walizokuwa nazo, kuwaletea majanga mbalimbali, kuwaletea magonjwa mbalimbali kama vile korona na taun watuibil aishi. Na wala Allah tabaraka wa taala haondoi maisha mazuri kwa waja wake hatta yughayyiru ma bi anfusihim, isipokuwa mpaka pale waja wake watakapobadilisha yale waliokuwa nayo. Watakapobadilisha yale waliokuwa nayo, wakaacha mfumo aliowawekea Allah tabaraka wa taala, bi an yantaqilu min al-imani ila al-kufr, wakaacha kumwamini Allah tabaraka wa taala, wakamkufuru Allah tabaraka wa taala, wakaacha kumtii Allah tabaraka wa taala, wakafanya maasiya, wakaacha kufanya maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, wakafanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewakataza, au wakaacha kushukuru neema alizowapa Allah tabaraka wa taala, wakawa wanakufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Allah anawaneemesha, wao hawashukuru neema anazowaneemesha Allah tabaraka wa taala. Basi hiyo inakuwa ni sababu ya kuwaletea adhabu hapa duniani. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah. Natambueni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala kwamba Allah tabaraka wa taala anapowatakia adhabu watu fulani, hakuna wa kuizuia adhabu yake Allah tabaraka wa taala. Wa hadhihi hiya sunnatullahi jalla fi ula, na hii ndiyo mwenendo wa Allah tabaraka wa taala, kwamba watu wanapoacha maamrisho yake na kuyafanya yale ambayo amewakataza Allah tabaraka wa taala, basi huwateremshia adhabu hapa hapa duniani, kama alivyofanya kwa Banu Israil, watu wa Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam, pale walipokufuru neema alizowaneemesha Allah tabaraka wa taala, kama anavyoelezea jalla fi ula, wadhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah tabaraka wa taala anawasemesha Banu Israil na kuelezea ya kwamba na kuelezea neema ambazo aliwaneemesha wana wa Israel, watu wa Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, pale alipowateremshia manna na salwa, chakula ambacho wanakipata bila ya kufanya kazi, bila ya kutaabika, bila ya kufanya biashara. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Allah tabaraka wa taala akawaambia Banu Israil, kuleni katika yale mazuri tuliyowaruzukuni. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa idh qulna adkhulu hadhihi alqarya, na pale tuliposema kukuambieni enyi wana wa Israel, ingieni katika kijiji, fakulu minha haythu shi'tum ragada, na kuleni chochote mnachokitaka katika chakula. Wadkhulul baba sujada, na piteni katika mlango hali ya kuwa ni wenyenyekevu, hali ya kuwa ni wenye kujidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala. Waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, nasemeni hitta, naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni madhambi yenu. Wasanazidul muhsinin. Hizo ni neema ambazo amewaneemesha Allah tabaraka wa taala Banu Israil, lakini pia akawaambia wapite katika mlango hali ya kuwa wanasema neno hitta, neno ambalo lina maana ya kuomba msamaha. Ndio maana Allah tabaraka wa taala kasema, mkisema neno hilo tutakusameheni madhambi yenu.
Wakafanya nini Banu Israil? Fabaddala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, wakabadilisha wale ambao wamedhulumu neno kinyume na neno ambalo wameambiwa na Allah tabaraka wa taala. Faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas samai bima kanu yafsukun, tukateremsha kwa wale ambao wamefanya dhulma adhabu kutoka mbinguni kutokana na yale maovu waliyofanya. Allah tabaraka wa taala aliwateremshia hii adhabu kutoka mbinguni hawa wana wa Israeli baada ya kuwa wamebadilisha yale ambayo amewaamrisha Allah tabaraka wa taala, pale alipowaambia kwamba wapite katika mlango hali ya kuwa wanajidhalilisha kwa Allah tabaraka wa taala, lakini akawaambia waseme hitta, lakini wao wakabadilisha neno hilo wakasema habbatun fi hinta, wakabadilisha baada ya kusema hitta wakasema habbatun fi hinta. Allah tabaraka wa taala, hiyo ikawa ni sababu ya kuwateremshia adhabu kutoka mbinguni. Kwa hiyo waja Allah tabaraka wa taala, kwa hiyo tunachukua mafunzo juu ya kwamba Allah tabaraka wa taala habadilishi, hawateremshi adhabu waja wake isipokuwa pale watakapobadilisha yale ambayo amewaamrisha Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, na vile vile tizameni yale ambayo yaliwatokea watu wa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam pale walipobadilisha neema alizowapa Allah tabaraka wa taala, neema ya wanawake ili waweze kustarehe kwa wanawake hao, lakini wao wakawa wamebadili musrifun. Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam anawaambia watu wake kwamba kwa nini nyinyi mnawaacha wanawake, mnawaacha kuwaingilia wanawake zenu ambao Allah tabaraka wa taala khalaqahunna lakum, amewaumba kwa ajili yenu, amewaumba ili muweze kustarehe kwa wao. Na hii ni miongoni mwa alama kubwa ya Allah tabaraka wa taala kuwaumbieni wanawake ili muweze kutuliza matamanio yenu kwa wao, ili muweze kustarehe kwa wao. Sasa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam anawaambia watu wake baada ya kuwa wameiacha hii neema, wakaikufuru neema ya wanawake, wao wakabadilisha, wakawa wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Kaifa tadharuna an-nisaa allati khalaqahunna Allahu lakum, kwa nini mnawaacha wanawake ambao Allah tabaraka wa taala amewaumba kwa ajili yenu? Wa fihinna almustamta'u almuwafiqu lishahawati walfitra, na kwa wanawake hao kuna kustarehe ambako kunaendana na kumaliza matamanio yenu, lakini kunaendana na maumbile yenu. Watakbiluna ala adbari rijal, na mnaelekea katika tupu za wanaume, katika maumbile ya nyuma ya wanaume. Allati hiya mahallun takhruju minhu al-akhbath, tupu hizo ambazo zinatoka ndani yake uchafu, uchafu ambao yustaha min dhikriha, kuna aibu kuutaja uchafu huo. Fadlan an mulamasatiha wa qurbiha, achana na kuukaribia na kuugusa, yani kuna aibu ya kuutaja huo uchafu ambao unatoka katika tupu za nyuma za wanaume, lakini nyinyi mnakufuru neema, mnawaacha wanawake ambao wamekuneemesheni Allah tabaraka wa taala, mnaenda katika hivi vitu vichafu. La siyama hakuna shaka wala raiba anna hadha min kufri ni'ma, hakuna shaka kabisa kwamba hili walilolifanya ni katika kukufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu wenye kuvuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa wamefanya hivyo hawa watu wa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa wamebadilisha yale ambayo amewapa Allah tabaraka wa taala, Allahu jalla fi ulah anasema falamma jaa amruna Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijil. Wa amri yetu tukajalia hicho kijiji ambacho lilitokea hilo tendo la kuingiliana wanaume kwa wanaume, hilo tendo lililotokea kwa wao walilolifanya watu wa Nabiyullah hilo, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukakigeuza kijiji chao juu pakawa chini na chini pakawa juu. Wa amtarna 'alaiha, na tukanyesherezea juu yake hijaratan min sijilin mandude, tukawatupia mawe yenye kutokana na moto mkali wenye kufuatana. Ayyukum la hibba, hajafanya hivyo Allah tabaraka wa taala, hajawageuza kijiji chao isipokuwa hajageuza kijiji chao juu kuwa chini na chini kuwa juu, na wala hajawanyesherezea mawe yanayotokana na moto mkali wenye kufuatana, isipokuwa baada ya kuwa wamebadilisha yale ambayo amewapa Allah tabaraka wa taala katika neema. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, ni waja wa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa tumeona kwamba ya Allah tabaraka wa taala habadilishi wala hawateremshii adhabu waja wake, miongoni mwa sababu za kuwateremshia adhabu kama ambazo tumezitaja, kama kujalia ardhi kuwa kame, wakulima wanapanda mazao hayaoti, mvua kukosekana, na adhabu mbalimbali kama ugonjwa wenye kuenea. Tambueni ya kwamba hii sunna ya Allah tabaraka wa taala ni yenye kuendelea ila qiyami saa, na wala haifupiriziki kwa nyumati zilizopita, kama tulivyoona walivyoteremshiwa adhabu watu wa Nabiyullah Lut alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa wamebadilisha yale waliokuwa nayo. Tambueni wa Allah tabaraka wa taala na ni wenye kuendelea mpaka katika zama zetu hizi. Na ushahidi ni kwamba angalieni katika yale matukio ambayo yanatokea katika zama zetu hizi, kama vile matetemeko ya ardhi, majengo kuanguka, au magonjwa mbalimbali ambayo yanatokea. Hilo tambueni ya kwamba ni jambo ambalo ni lenye kuendelea na ni katika sunna ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni katika yale ambayo yametokea katika mji wa Marekani, mji ambao una kila aina ya neema za kidunia, ambao Allah tabaraka wa taala amewafungulia kila aina ya neema. Lakini pamoja na hayo, baada ya kuwa wamemuasi Allah tabaraka wa taala kutokana na yale maasi ambayo yanafanyika katika mji huo, Allahu tabaraka wa taala akawa amewateremshia adhabu ya moto, moto ambao la yaarifu ahadun masdaraha, hakuna yeyote anayejua chanzo cha huo moto. Fala ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayefahamu jeshi la Allah isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Na hilo halijatokea isipokuwa kwa sababu ya ukafiri wao na ushirikina wao kwa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema mmoja katika huo mji wa California, mji ambao umewaka moto, Allah tabaraka wa taala ameuwasha moto mji huo. Anasema mmoja katika watu wa mji huo kwamba inna hadhihi albalda la rabba, hakika ya mji huu hauna mwendeshaji. Wanapinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala, wanapinga uendeshaji wa Allah tabaraka wa taala, wanapinga tauhidur rububiyya. Na ikiwa wanapinga uendeshaji wa Allah tabaraka wa taala, wanapinga uumbaji wa Allah tabaraka wa taala, la siyama tauhidul uluhiyya, hasa hasa Na haina shaka ya kwamba lazima wanapinga uungu waabudiwa wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika ya huu moto ambao umetokea katika mji wa Amerika haujatokea isipokuwa ni katika yale waliokuwa nayo katika maasiya, mji ambao kathratu fiha alfujur min az-zina wal-liwa, ni mji ambao umejaa maasi mbalimbali, maasi ya zinaa, maasi ya liwat, ya wanaume kuingiliana wanaume kwa wanaume, maasi ya wanahalalisha katika mji huo ndoa ya jinsia moja, washirku wal ilhad wa ghairi dhalika min anwa'i alfujur, na yasiyokuwa hayo katika aina za maasi. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, hakika katika huu mji huu wa Amerika fiha tusnau aflamul jins, ndani ya mji huu zinatengeneza filamu za uchi, filamu za X za watu kufanya maasi, na wao wanaziweka waziwazi. Yani kule kucheza X wao wanaita kule ni kama huku kwetu kucheza bondia, kama vile kucheza mpira, namna wanavyohojiwa huku wacheza mpira, na ndio hivyo huko watu wanaocheza filamu za X namna wanavyohojiwa na kuelezea juhudi zao katika mchezo huo. Kwa wao unaonekana kwa wao ni mchezo, lakini pia ni katika sehemu ambayo kuna masna'u kartuni al-atfal, wanatengeneza katuni za watoto. Katika katuni hizo wanatengeneza, wanaingiza fikratul ilhad, fikra ya kupinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwa utazifuatilia katuni za watoto ambazo zinatengenezwa katika mji huo wa Amerika, utaona ya kwamba ndani yake kuna fikra ambazo wanaziweka katika katuni hizo kwa ajili ya kuwajaza watoto fikra za kupinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Na hii wamepotea wengi katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Wakina mama nyumbani, wakina baba, katuni zimejaa katika simu zao. Mtoto akilia au mama akitaka kumtuliza mtoto ili aweze kufanya kazi zake nyumbani, anamwekea katuni hizo za Kiamerican. Ukizifuatilia vizuri hizo kartoni, ndani yake wamejaza fikratul ilhad, wanapinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Mtoto anakuwa na fikra mbovu, anakuwa na akida mbovu kwa sababu ya wewe mzazi ambaye unamwekea simu yako angalie hizo kartuni ambazo ndani yake wamejaza fikra ya kupinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Utamuona mtoto anakuwa na ususuavu, anaamini ya kwamba kuna mambo yanaweza kutendeka pasipo kuwepo na Allah tabaraka wa taala. Amestolea wapi? Amestolea katika kartuni ambazo wanazitengeneza sana katika huu mji Marekani. Lakini katika mji huo nisaun ariyatun mutabarrija, kuna wanawake wanatembea uchi, mwanamke kuvaa nguo ya ndani, kuvaa chupi na kutembea barabarani, hilo kwa wao ni jambo la kawaida. Mwanamke kutoka hali ya kuwa maziwa yake yako wazi, anawaonyesha watu barabarani, hilo katika mji huo ni jambo la kawaida. Ni waja wa Allah tabaraka wa taala. Hivyo hivyo wanaume kuvaa eleni, wanaume kusuka, hilo ni jambo la kawaida katika huu mji wa Amerika. Na watu ambao wanafanya hayo, wanaume ambao katika nchi yetu hii au katika nchi zetu za Kiafrika, ambao wanasuka nywele zao, ambao wanavaa mabangili na mahereni, wamevichukua katika nchi hizo za kimagharibi, ikiwemo nchi hii ya Marekani. Kwa hiyo enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, ewe Muislamu ambao unafuata mwenendo wa hawa watu ambao wamekita katika kumpinga uwepo wa Allah tabaraka wa taala, wamekita katika maasi, ewe ambaye Muislamu wa Kiafrika ambaye unavaa vipensi na kutembea barabarani, Ewe mwanamke wa Kiislamu na asiyekuwa Muislamu, mwanamke wa Kiafrika ambaye unatembea barabarani hali ya kuwa haujajistiri, hali ya kuwa haujavaa stara, tambua ya kwamba tunakunasihi uache hayo ambayo unayafanya. Tambua hayo waanzilishi wake ni wale watu wa kimagharibi, ikiwemo katika huu mji huu ambao Allah tabaraka wa taala ameunguza ndani ya masaa machache, ndani ya siku mbili. Ukiangalia picha namna mji ulivyokuwa na neema, mji ulivyokuwa na maghorofa, mji ulivyokuwa na kila neema ya kidunia, angalia baada ya Allah tabaraka wa taala kuteremsha jeshi lake la moto muunguza ndani ya masaa kadhaa. Wao wanatumia muda mrefu katika kupinga uwepo wake Allah tabaraka wa taala, lakini Allah tabaraka wa taala, hii ni katika makri na istidraj za Allah tabaraka wa taala. Watu wanapozidisha maasi, wanapozidisha kumwasi Allah tabaraka wa taala, basi huwafanyia istidraj, huwavuta mdogo mdogo na kuwaneemesha na kuwafungulia neema mbalimbali za kidunia kama alivyowafanyia watu wa Amerika. Nani asiyefahamu kwamba Amerika ni katika mji wa kitajiri? Nani asiyefahamu ya kwamba California ni katika mji wa kitajiri? Lakini wakasahau kwamba hizo ni makri za Allah tabaraka wa taala, hivyo ni vitimbwi vya Allah tabaraka wa taala. Pale watu wanapozidisha maasi, Allah huwafanyia vitimbi kwa kuwapa neema. Basi wanapokuwa na kiburi, Allah tabaraka wa taala akhadhahum akhdha azizin muqtadir, Allah tabaraka wa taala anawakamata ukamataji wa hali ya juu. Angalia namna alivyomfanyia Firaun Misra, mfalme wa Misra. Firaun alipozidisha katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, Allah alimfungulia, Allah akampa ufalme wa Misri, lakini pale alipomkamata hakuweza kufurukuta. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tambueni ya kwamba Allah tabaraka wa taala hatelemshi hizi adhabu isipokuwa baada ya sisi kumwasi Allah tabaraka wa taala, baada ya sisi kuacha yale ambayo ametuamrisha Allah tabaraka wa taala. Na mtu yeyote asidharau yeyote katika maasiya, asidharau maasiya madogo au makubwa. Kwa maasiya hayo Allah tabaraka wa taala anaweza kututeremshia adhabu kutokana na maasiya ambayo umeyafanya wewe. Tumeona katika Banu Israil kwamba wao aliwaambia waseme neno hitta, wakasema neno kinyume na hilo, akawateremshia adhabu kutoka mbinguni. Kwa hiyo wa Allah tabaraka wa taala, tujitahidi kufanya yale ambayo ametuamrisha Allahu jalla fi ula na kuacha yale ambayo ametukataza Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kunusulika na vitimbu vyake na makri zake na adhabu zake Allah tabaraka wa taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.